Assalamu alaikum na karibu sana CCM Kirumba Mwanza. Hapa ni Rock City na hao wanaotoka wakiongozwa na match commissioner wa leo Julius Lugobi kwenye NBC Premier League. Wachezaji hao wa Mtibwa wakipita kuwa sabahi ni wenyeji Singida Fountain Gate wakiongozwa na mlinda mlango wao. Itajulikana leo Singida Fountain Gate yao, mabadiliko ya wachezaji wanne kwenye kikosi chao leo. Yahya Mbegu amekwenda nje, ameingia Amos Kadikilo. Wapo waamuzi pamoja na manahodha pande zote mbili. Inachezwa kwa utulivu wa hali ya juu. Zuberi Katwila na Mtibwa Sugar yake amefanya mabadiliko wachezaji watatu kutoka mechi yao ya mwisho. Hakikisha na kwa salama salmin. Salamu alaikum Singida, salamu alaikum Mwanza, assalamu alaikum kule Morogoro. Karibu sana katika NBC Premier League. Tuko hapa Rock City katika jiji la miamba Mwanza. Uwanja ni CCM Kirumba. Sauti unayoisikia ni ya Nordin Selemani, wakiweka sawa mipango yao. Giza mpira moja ndani, anakamata mlinda mlango, lakini unamtoka ule Beno David Kakolanya. Selemani Salim Bwenzi aliachia mkwaju kwa mguu wake wa kushoto, akatest, njia ni ngumu. Ingiza mpira moja ndani kule, anatokea mlinda mlango, anadaka hewa. Haya, almanusura anaitwa Jimson Steven Mwanuke. Justin Ndikumana iliwekwa moja ndani, alikwenda akauka akakutana na hewa tu, akaukosa ule mpira. Hatutoki patupu kutoka hapa Singida. Wadada anaingiza mpira ndani, kuna guso na kugonga mtamba hapa. Gonga, gonga nguzo, mpira ukarejea ndani. Nguzo ngenja ukarudi. Kilichotokea ndio hivyo, kila mmoja umeona amefumba macho, alikuwa hataki kuona hilo jinamizi. Na Mtibwa akishinda kwake 1-0 tarehe 18. Haya, Kiombo nje akitafuta goli lake la nne, mguu wake wa kushoto ule aliachia bunduki, lakini hesabu hazikuwa vyema, ikaenda ikagonga kumtafuta Jimson Steven Mwanuke, anaingiza ndani, inagongwa kisha anagonga tena nguzo, bado hujaondoka, inaachiwa Bwenzi, kona lishainuka. Amekubali Kakolanya tu, anasema Mungu we, manusura yake kende kagonga ile nguzo, ukamkuta ule mpira Selemani Salim Bwenzi. Kadi ya njano inatoka kwake Yusuf Ali Kagoma. Naam, kadi ya njano ya kwanza kwenye mechi ya leo. Hizo kona moja ndani kule kwenda yenyewe ameicheza Justin Ndikumana. Kadi ya njano kwake Saidi Kazi Salum. Mwamuzi anaonyesha nje. Naam, ilikuwa ni nje sahihi kabisa. Kadi ya njano kwake Saidi Kazi Salum. Bado ingiza mpira moja ndani kule. Haya, unampalia Jimson Mwanuke, unaondolewa. Dakika 45 za kwanza match kutoka hapa CCM Kirumba zinakamilika na hakuna mbabe. Zimekuwa ni dakika 45 za kila timu kutamani kupata jambo. Naam, ndivyo ambavyo tunarejea kwa ajili ya kipindi cha pili, match nambari 148 Singida Fountain Gate wakiwa ndio wenyeji. Kiombo anakamata mlinda mlango kule Justin Ndikumana. Wameanza kwa kasi kidogo. Wadada wakili Wadada anaingiza mpira moja ndani kule, mauzauza bado Ambunda na mabatizo ule mpira unawaiwa tena kabla hujatoka. Wadada anaitenga nje. Wadada tena unacheza mpira huku juu. Hata benchi la ufundi na lenyewe limeumizwa. Wakilo Wadada akaitenga pembeni huku. Nicola Jana akamwekea tena, akaingiza ndani, lakini kichwa ambacho alikigonga Deus David Kaseke. Ingiza mpira moja ndani huku. Mempalia, lakini bado anao Karie Rashid Mpira moja cheza kule vizuri kweli kweli, what a save! Beno David Kakolanya anaweka nyavu zake salama salmin. Mkwaju wa kwake Saif Abdallah Rashid Karie ulikuwa ni wa moto, akitafuta goli lake la tano la msimu, lakini Beno David Kakolanya akaambia si rahisi namna hiyo kama unavyodhani. Anasogea mwenyewe Mtabwigwa, bado akiwa anazuiliwa, anawekwa chini, kadi ya njano kwake Dickson Nixon, kadi ya tatu kwenye mechi, kadi ya pili kwa upande wa Singida. Amos Charles ingiza tena mpira moja ndani, wacheza tena vizuri kweli kweli, mlinda mlango penalty na kadi ya njano inatoka, anakwenda kuuliza, alimgusa mchezaji wa Mtibwa, alijaribu ile Kasim Haruna. Balala mechi saba aliwaondoke. Hilal Abdul Hilal Hassan anawatanguliza Mtibwa Sugar kwenye mechi ya leo, anaweka wigo ule mzuri kwa upande wao. Kasim Shaban Haruna akatumia janja hiyo hiyo pia ambao alipewa Abdul Hilal Hassan akaweka kimiani 1-0. Wenye faida ni Mtibwa Sugar, bench lote liliinuka. Dickson Isaac Ambuna anapitisha moja, Kazadi kuna anacheza nini? Mwamuzi bado anasema twende imo. Kaseke, Kaseke nje. Alimpindua vizuri kwa Shaban Salumu Msala. Justin Ndikumana alikwenda akamkumba. Anaondoka Kasim Shaban Haruna. Inapenyezwa kina kata. Haya, Hilal bado anafanyaje? Abdul Hilal anaitenga. Wanaweka chuma ya pili Mtibwa Sugar. Ni Omar Ali Marungu. Wanaweka msumari wa pili ambao unaweza ukawa ni mchungu zaidi kwa Singida Fountain Gate. Murwa kweli kweli. Ikawekwa kwenye net ambazo hazikuwa na mwenyewe. Angalia namna ambavyo Abdul Hilal Hassan alifanya kazi yake, akaitenga na ikatengeka kweli kweli. Kazi nzuri. Then ikawekwa ndani kule, watu wote wakainuka kwenye bench. Kadi ya njano kwake Justin Ndikumana wa kupoteza muda. Dakika 90 za match nambari 148 kutoka uwanja wa CCM Kirumba, Rock City unakamilika. Dakika 90 kutoka CCM Kirumba, Singida Fountain Gate wakiwa nyumbani 0, Mtibwa Sugar 2. Naitwa Nurdin Selemani. Assalamu alaikum.